Presidential candidate Raila Odinga is scheduled to tour the coast region starting in Voi today. However, Taita Taveta Azimio la Umoja affiliated parties are undecided on the venue to host Baba, and Hezron Kimari with that story from Voi.
Few days to Azimio la Umoja presidential candidate Raila Odinga visit to Taita Taveta, the host leaders are undecided on the venue.
At Silent Hotel, attended by representatives from ODM and Jubilee, only to plan Baba's visit, did not achieve the necessary quorum. Number two, the venues that were agreed in the previous meetings were found to be unfit to host a presidential candidate worth his salt.
The Taita Taveta Azimio la Umoja leaders are accusing one of their colleagues of self-interest.
Kwa hivyo hatuwezi kukubali mtu mmoja ama wawili watatu waketi mahali wataketi waweze kuamua wa make decisions on behalf of all of us without involving us in that table where decisions are being made. So yes, somebody is trying to rock the boat.
Inakaa wazi, imejitokeza wazi kwamba kuna watu wako na ajenda fiche hawataki kuisema. Na ile nataka niseme ni kwamba ikiwa kiongozi anataka credibility, let this leader work for that credibility I own honorably, sio kutulazimisha.
Baba haja endorse mtu yote, hakujafanyika zoning Taita Taveta, hakufanyiki zoning Taita Taveta. Kila mmoja ako na ruhusa kwenda kuwarai wananchi kumpatia kura zake. Kwa hivyo hakuna ambaye tunasema ndiye mkubwa wetu hapa. Sisi sote tuko katika equal level playing field. Na kila mmoja siku ya baba kukuja hapa, kila mmoja mshabikia baba. Sisi tukienda kwa ground, kila mmoja anatafuta kura zake na natafutia baba kura pia.
The representatives from NARC, ODM, DAPK and Wiper have threatened to boycott the Raila Odinga's visit on Tuesday.
Wagombea wote ambao wako na vyama tanzu vya Azimio lazima, na narudia, lazima watambulike na waheshimike siku hiyo. That is our day number one, wakati tutaketi tuamuane tuende pamoja. Na furthermore, ukiangalia hizi sura zimeketi hapa, hakuna hata siku moja tumeclash. Wakati hata kama kila mtu anafanya kivyake, we have never clashed. Tumeheshimiana because we belong to one family. Isipokuwa ni watu wachache tu ambao wanataka kuleta vurugu na hatuta.